Irreducible minimum. Hatuendi chini ya hii. Hatutakubali.
Ujio wa Polycarp Igathe kwenye kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Nairobi umeibua tumbo joto baina ya wanaomezea mate kiti hicho katika mrengo wa Azimio One Kenya. Inadaiwa kuwa kulikuwa na mazungumzo yaliyofanyika katika ikulu ya Nairobi iliyoongozwa na Rais Uhuru Kenyatta iliyopendekeza Polycarp Igathe kugombea kama gavana na Tim Wanyonyi kugombea kama mgombea mwenza, jambo ambalo limetupiliwa mbali na wandani wa Tim Wanyonyi.
We have been used before. This time round we are saying we shall not allow to be used. Na tunasema hatutakubali. Tumeshiba. So these are the minimum irreducible demands. The governor of Nairobi County, and the governor is here, Honorable Timothy Wanyonyi.
Edwin Sifuna kwa upande wake akisema kuwa kuna njama ya kumnyima tiketi Tim Wanyonyi katika muungano wa Azimio One Kenya, akisema kuwa muungano huu unapaswa kujipanga vizuri na kumkabidhi Wanyonyi tiketi.
Tulipoanza hii safari na ndugu yangu Tim, tumezidi kuomba viongozi wote waliomo ndani ya Azimio la Umoja hapa Nairobi. Sisi hatuna shida, kila chama isimamishe mtu yake. Tim Wanyonyi was the only applicant wa kiti ya governor Nairobi. Shida ya kutompea ticket si ndani ya ODM, ni rafiki zetu ndani ya Azimio wanasema tungoje kwanza, sijui wanaongea nini. Sasa ngoja nikuambie.
Viongozi hao wakisema kuwa Tim Wanyonyi ndiye kiongozi bora atakayepeperusha bendera ya Azimio One Kenya, wakisema kuwa kwa miaka mingi jamii ya Mulembe imewachwa nyuma katika uongozi katika kaunti ya Nairobi, wakisema kuwa sasa ni wakati wao.
Yeye ndio the only candidate ambaye ana-apply, hata kama walimuita jana wakaongelesha yeye, yeye ako na wafuasi walikuwa nyuma yake ambao walikuwa wanamuunga mkono akuwe gavana wa Nairobi. Na sisi kama watu wa ODM, Waluhya ambaye tuko kwa ODM, keki yetu ama ile kati yetu ama share yetu ilikuwa inatokana kwa Mheshimiwa Tim Wanyonyi.
Na Tim anaheshimu baba, na yeye anasema nipatie tikiti yangu, tutakaa kwa meza tukijua ya kwamba niko na tikiti, ninaweza jua ni vipi tutaongea na baba yule mmetembea na yeye miaka yote. Hiyo ndio sisi tunasema kama jamii ya Mulembe.
Kiti cha ugavana kimewavutia vigogo katika ulingo wa siasa akiwemo seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja atakayepeperusha tiketi ya UDA, Tim Wanyonyi anayemezea mate tiketi ya ODM, mfanyibiashara Richard Ngatia na sasa Polycarp Igathe, wote wakimezea mate tiketi ya Jubilee.